Yes, na karibu sana bwana kwenye We Technology, na siku ya leo tuko hapa tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza logo. Twende hapa, hii hapa ni template ambayo niliingia online kwa sababu nikaiangalia. Hii ndio designing ambayo mteja alikuwa anaitaka. Sorry, nimeizoom sana. Designing yenyewe ni hiyo hapo, nadhani inaonekana hapo, nizoom mara moja hapo. Inaonekana kwa ubora kabisa hapo. Sasa hii ni njia rahisi, kwa hiyo cha kufanya wewe hapo utakachokuwa unakifanya unafanya hivi. Njia rahisi ya kutengeneza logo hii. Unaingia internet, unaandika online logo creators. Ukishapata zile online logo creator, mteja wako akishazichagua, utakachokifanya unaicrop tu ile picha pale. Unaweza tutumia hii crop tool ambayo inaitwa sniping tool. Unaenda hapo kwenye start menu, unaandika sniping tool. Sniping, sniping tool hii hapa. Utaipata, utaicrop ile picha pale, alafu na shughuli zingine zitaendelea. Sasa nitakachokifanya hapa nda zoom, ndaizoom hii picha, ndaizoom, oh, imezoom sana. Ndaizoom kwenye yale ambayo itakuwa imekuwa kubwa kidogo kulingana na screen ya device yako unayoitumia kufanyia editing. Ndaizoom kabisa hapo, alafu screen yangu ndaipandisha juu, alafu ndaanza kuweka guideline kwenye kila kona. Si unaona hapa hizi guideline unazitolea humu kwenye hii ruler. Kama huku ruler kwako hazipo, unabinya control R. Kwa nakuwa naiweka hapo kwenye huu mstari. Hii unaona hii ina kama vikona kona humu havieleweki, ni kwa sababu hii ni tunaita zile raster image za kwenye Photoshop. Ni raster images. Ndaiweka guideline hapo, unaisogeza kabisa inakuwa karibu hapo. Kwa hiyo utaendelea na hiyo process ya kuichora. Kwa hapo tunaendelea kuweka mistari hiyo hivyo. Tunaendelea kuweka mistari hii, hii inaitwa guideline. Kwa hiyo kama unafuatilia tutorial zingine za huko juu utakuwa unaelewa zaidi. Inaitwa guideline. Hizi zinakusaidia kufanya kazi kwa wepesi. Ni kama zina kazi kidogo kuziweka, lakini itakusaidia baada ya kuja kufanya kazi kwa wepesi. Unapokuja kutumia ile pen tool utakuwa unaipitisha tu yenyewe nazifuata hizo moja kwa moja hizo, kwa ajili ya kukupa guide kwamba hapo nakata kona naelekea wapi. Haleluya. Kituo cha utakaso Yesu Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Tucha hivyo mimi ndo naweka guideline hizo, na hivi karibia nilikuwa nazimalizia kuziweka hapo. Ndani ya lisali moja kazi tu inakuwa imeshaisha. Hivyo ukienda manual ile utajikuta kuna sehemu nyingi za kufanya fanya marekebisho. Mimi nikimaliza hapa marekebisho hata mwishoni utaona itakuwa ni machache sana. Na hata hapa shape builder tu unaweza usiitumie kabisa.
Damu ya Yesu ina nguvu. Nao wamo kanisani ambao siku Bangi, ulevi na magonjwa zimerudishwa.
Kwa hiyo hizo ndo guideline zangu ambazo nimeziweka hapo. Ndai zoom out uone. Kwa hiyo zitakuwa zinaniongoza ninapochora hivi vishape, kwa sababu hapa kwenye kazi ilipo hapa ni kuchora tu shape hizi. Kwa hiyo vingine vyote hivi viduara hivi vyote hamna shida yoyote hapa. Shida hapa ni kuchora tu hizi shape. Hii shape ya nje tutaweka circle moja ambayo tutaiwekea nanilia shape ambayo tutaiwekea na rangi ndani, alafu then tuje kuweka hii shape ambayo itakuwa na border tu, border nyeupe. Kwa hiyo huku nje sio shida sana. Shida ilikopo hapa. Kwa hiyo baada ya kuweka hizi guideline hapa, nitachukua hiyo pen tool, then nitakuja hapa, nitakuja kufanya kazi pen tool. Kwenye Illustrator kuna pen tool na hii inaitwa curvature tool. Kwa hiyo mimi nitachukua hii pen tool hapa, ndo rahisi kwangu kuitumia. Kwa nda zoom ili nipate pixel kwa ubora, kwa uzuri kabisa. Nitapandisha juu kidogo, kompyuta yangu ni kama nzito nzito hivi, kwa hiyo itaiwia radhi kidogo. Properties zake ikoje? Toka dunia. Ndaiweka iwe nyeupe, iwe ni shape. Ndataka iwe shape, isiwe na stroke, iwe ni shape. Iwe ni shape nyeupe kama logo ilivyo hapo. Then nitaanza tu kufuatisha. So unaona hii inavyokuwa kazi rahisi. Nafuatisha tu mistari hiyo. Yaani kazi kama unacholea peni. So ule mstari ulikosewa. Inabidi tuushushe hapa chini hapa. Ndaminya P shortcut ya pen. Sorry tena, huu mstari nilikosea, inabidi usogee hapa. Inabidi usogee hapa hivi. Kwa nitaminya tena P, alafu kazi inakuwa rahisi tu hivi. Kazi inakuwa rahisi kabisa hivi. Wewe fuata mistari tu na shape ambayo unaitaka itokee hapo. Hapa wanadamu.
Na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba.
Hapa tumekosea pa kuanzia. Kwa hiyo ndio tuweke kwanza hii shape hii. Tuweke kwanza hii shape ili situsumbue kwanza kuchora chora makona kwa kutumia curve. Itakuwa kazi ngumu ambayo tunakuwa hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo tutaenda kwenye shape, ziko wapi hizi hapa. Rectangle hiyo ni properties zake itasoma hapa. Properties zake tena tutaipunguzia radius. Na properties zingine ziko wapi? Kwa tutaichora, itaanzia hapa, then itaenda mpaka huko chini kidogo. Itaanzia hapa hiyo shape yangu, then ndakuja ndachukua hii tool hapa, then ndazifuta hizi engo mpaka kwenye point ambazo zinatakiwa ziwe. Unaachia kidogo hapo, zimekaa sawa.
Kwa hiyo nikija saa hizi hapa ndaitolea hii filling alafu ndaiwekea stroke. Hapa stroke ndaiwekea na stroke nyeupe. Alafu kwenye filling hapa ndo ndatoa kwenye fill. Ndaweka hii, then ndaisetia stroke width hapo.
Jamani, namsifu Bwana alivyokausha kiu ya bangi kwa Donai, kwa Robert.
Ndaiongezea stroke alafu then nakuja kuipunguzia ukubwa baadaye.
Jamani, namsifu mimi Baba alivyokausha uzinzi kwa wa mabinti wa mama wazee wa mwe
Kwa nakuja ndapunguza ukubwa kidogo hadi ifiti pale.
Maombi tunayoomba Bwana, namsifu kwa jinsi alivyokausha roho ya kujijua kwa vijana hususani wanaotokea sekondari na chuo.
Kweli kweli.
Bwana, mimi jamani, namsifu
Kwa hapo ukija ukiangalia vizuri, ingeenda kwenye layer hapa.
alivyoponya vichaa, alivyoponya vifafa.
Hizi guideline hizi.
Mimi namsifu
Picha yenyewe hiyo huko chini.
alivyosafisha ufahamu kwa namna ambayo sayansi hospitali isingaliweza.
Naona nikiitoa sema shape na yenyewe ni nyeupe, kwa hiyo unakuwa unashindwa kuona moja kwa moja. Lakini hapo shape imeshafiti. Kwa sababu kutokea hapa ndo nakuja kuchora vile nilikuwa nachora. Kwa hiyo utaiwekea rangi hiyo shape ya tofauti ili uweze kuiona vizuri hapo. Nitakachoenda kufanya mimi nitapunguza tu huko 8 hiyo ili iwe equivalent na logo. Nitaichezesha kidogo tu hapo. Hapo itakuwa imeshakaa sawa, ndaminya enter. Then ndarudi kuchukua pen tool yangu mimi. Ili nichukue pen tool nije niendelee kuchora hapo. Sasa hii pen tool kabla sijaenda mbali inabidi niwekee fill yenyewe ijae. Kwa hiyo itakuwa inajaa kwa rangi hiyo. Kwa hiyo nita zoom hapo ili uone kwa urahisi kabisa. Guideline ziliwekwa vibaya hivi. Inabidi zikae kwenye ile ya pili hapa. Sasa ndaje nachukua. Unaona ukifanyia kazi kama ya. Kwa hiyo kutokea hapo ndaanza nitatumia pen tool yangu baada ya kuhakikisha guideline zangu zote ziko sawa. Unabonyeza P shortcut in Illustrator 2020. Kwa ndaanza kufuata tu guidelines zangu. Wewe fuata tu guidelines huko. Sorry. Inabidi tuanzie sehemu nzuri ambayo tutapata shida. Tukianzia hapa tulipoanzia hapa tutapata shida sana. Hicho kidude hata usifuta kifuta tu chenyewe. Enda hapo. Kile kiwe invisible. Kwa chenye kikishatoka, rudi kwenye pen tool yako, endelea kutumia.
Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa mo namsifu Bwana kwa hiyo nimepata
Nataka niangalie properties zake hapa. Hapo haileti shape yoyote.
Haleluya.
Hapa ndakuja ndaanzia hapo. Shape inaonekana ilicheza hii, kwa hiyo hamna shida yoyote.
Nitairudisha.
Namsifu Baba kwa ukombozi wake. Haleluya Baba, haleluya.
Hizi guidelines zinakusaidia kufanya kitu kiwe kina urefu sawa, height sawa.
Pakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba ni neema ya ajabu kupakwa na damu ya Yesu na Bwana Yesu, kumjua yule Yesu wa msalaba.
Kwa hapo nakuwa tayari nishamaliza kuchora hii. Kwa hiyo kitakachofuatia hapo ni kwenda kuchora hizo za pembeni huko. Kwa hiyo utaendelea kwa style hiyo hiyo. Kwa hiyo kazi inakuwa imeenda simple kama hivyo kwenye guidelines kuliko kuchora na ile pen tool moja kwa moja. Kwa hiyo ukishamaliza kuchora kitu kama hicho, mimi nitakuja ndaingiza tu shape yangu hapa katikati. Nitachukua rectangle nitengeneze hii shape hapo, ndaangalia properties zake inasomaje. Ina aina fill, ina stroke ya 8. Na hizi ndio niliyotumia hata hapa juu, ndio maana imekuja hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya ndaanzia hapa. Hizi guidelines zina fanya ufanye kazi accurate on time. Then ndaja ndachukua hii tool hapa, selection tool, not selection tool, direction selection tool hiyo. Ndavuta hizi kona mpaka zinapotakiwa, ndaipunguzia height, then ndapunguza na ukubwa pale. Huku hakikisha imebanwa hivi, isiwe hivi. Ikiwa hivi ukipunguza height itapunguza height peke yake. Nataka nikipunguza height ipunguze na width. Kwa ndaibana hapo hivyo. Then nitakuwa nikipunguza height napunguza height na width yenyewe mpaka nataka ifiti hapo kwenye hiyo rangi nyeupe. Taichezesha tuone kama inakaa. Nda zoom nione shida iko wapi. Huku bado imezidi, sababu hizi inabidi zote ziwe ndani ya guideline. Nakashinda kifanya tu msaizi ndafanya tu. Utacheza nao mpaka ifiti hapo, ikishafiti tu nakuwa hamna shida. Kwa hiyo uta zoom out, hiyo logo tayari hapo imeshakamilika. Kwa hiyo kwenye shida kulikuwa ni huko tu kwenye hiyo aka kamchoro hapa. Kwa hiyo hivi vingine vyote havikuwa shida. Ndio maana hapa naona kuna guideline. Haya maandishi yenyewe ni font tu. Hii tayari hizi ni circle. Kwa hiyo cha kufanya chenye kifanya hapa saizi ndachora circle. Ndachora circle, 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 circle. Sasa hii circle ili uichore kwa accurate na yenyewe iwekee guideline zake hapa. Zoom kabisa hapa ili uone circle inaishia wapi, tufanye vitu accurate. Sababu wateja wanaelewa kufanya vitu accurate. Kwa hiyo kompyuta yangu ni kama nzito nzito hivi sababu ina maprogram mengi sana. Kwa hiyo ndaipandisha juu hapo kidogo tu, guideline yangu hii hapo ndaiweka hapo chini, ndashusha na chini, ndaenda na pembeni. Kwa hivi ambacho ninabadilisha tu rangi, nabadilisha rangi ya hichi kilogo hichi, sitaweka kile cheupe, ndaweka hiki cha yellow.
Then nitachora hii circle. Guideline zangu tayari nishaweka around this circle. Kwenye tangent line zinakuwa ni tangent, zinapita zina touch only one point at the circle. Kwa hiyo baada ya hapo naenda nachukua tu shape ya circle hapa kwenye shape, kwenye tool hizi nachagua ellipse hapa. Hizi guidelines zinakusaidia kuchora circle ambayo ni perfect. Ndatoka hapo ndaenda mpaka kwenye kona na ya huku chini, ndakuwa nimekamilisha circle yangu ambayo ni complete, ambayo inafanana na hiyo. Lakini circle haijatokea kwa sababu tu hapa kwenye shape hapa hamna kitu hapa. Ndaweka nyeusi iwe nyeusi. Then nitachukua circle yangu mimi tena, ndaanzia kwenye kona ya juu hapa, ndaenda mpaka kwenye kona ambayo iko diagonal na hii, ndaweka mpaka kwenye kona ya tangent ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo unaona hii shape imefika hapa, imefill sehemu kabisa. Kanaenda kwenye layer tu huku imecheza kwenye layer huku. Ellipse hapa. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya, ndaiselect hii, ndaibeba nilete hapa. Kwa sababu circle tayari imeshakamilika hii, nitakachokifuatia sasa hivi nataka nichore hii circle nyeupe. Kwa hiyo hii ipo lakini nimeiziba hapa. Nikimaliza kazi ndo nitakuja kuirudisha. Nataka nichore hii nyeupe hii. Hapa sio ukachora circle tatu, ukachora hii ya nje, ukachora hii, unajipotezea muda mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitachora tu circle mbili, moja sitaiwekea filling. Kazi inachelewa, ni kama kompyuta yangu iko slow hivi. Ndito. Oh, sorry. Inabidi iwe kwa nje hapa. Sababu nataka nichore hii circle nyeupe hii. Haina filling na stroke tu. Ndaweka na huku guideline huku chini. So unaona hizi za kwangu zinatouch only one point. Then ndaenda this side right. Ndaweka tena line. Kama hizi ruler uzioni, unaweza ukaminya control R au ukaenda hapa kwenye window hapa. Alafu ukachagua hiyo, ukatafuta ruler ukaitiki. Kama kitu chochote ukioni hapa kwenye tool zako, nenda kwenye window tu unakitafuta. Buovu ulionidhulumu
Hata mateja na ninawaona.
makaba. Kwa hapo nishamaliza kuchora hizo guideline, nakuja nachukua tu circle yangu, ndaanzia point hii hapa. Sasa hapa. Tayari nishachagua ellipse. Guideline yangu ni hii hapa. Kwa hiyo ndatoka hapa, ngoja ni zoom out tena. Cancel. Nataka inabidi picha hiyo inaonekana yote. Kwa hiyo ndatoka hapa naenda hadi wapi? Nataka niwe naona. Natoka hapa nitaenda mpaka hapa. Kwa hata nikianzia hapa nikienda mpaka hapa. Properties zake zinasomaje? Haina kitu, ndio maana haijatokea. Ndaiwekea tu stroke. Ambayo ndaiwekea stroke hiyo na stroke nyeupe hivyo hivyo ilivyo. Then ndaiwekea na hiyo na stroke ya 8. Hiyo na stroke ya 8. Then ndaichora tena hapa mpaka hapa. Hiyo hapo imeshatokea. Kwa hiyo mpaka hapo kunakuwa hamna shida yoyote. Kwa hiyo utaichezesha tu kuhakikisha iko sawa, then unabonyeza enter, kazi inakuwa imeshaisha hapo. Basi unakwenda kuchukua hela. Kutembea nuruni mwa Bwana. Nakuja tu niweke hapa, ndaweka guidelines za kuweka maandishi hapa, kama maandishi yakae hapa. Ngoja ni zoom. Alafu hiyo picha ya nyuma huko ndaenda ndaitoa hapa. Ili Yaani inakupunguzia shida ya kwanza wewe kufikiria, sababu saizi watu wanachokihitaji wanahitaji tu kazi quality, lakini pia uifanye ndani ya muda. Sababu ukiwa unachelewesha kazi na watu wataanza kuona muuni. Kwa hiyo mambo ni rahisi tu hivyo, chap chap, ndani ya dakika 20 na ngapi hizo, au ndani ya lisali moja tu kazi inakuwa imeisha hapo, naenda kuchukua hela yako. Kwa hiyo nitakachokifanya, hizo guidelines zangu tayari nishaweka, ndaenda kwenye layer, ndaishow hii layer, then ndaenda nda hide, nita hide hiyo picha ya nyuma huko, nitai hide. Yes, exactly. Yes, this is what I wanted. From there, labda tu ni add font hapo, ambayo font itakaa kwenye huu mstari na huu mstari wa chini yake, mstari huu hapa katikati. Kwa hiyo nitaenda hapa, nitachagua font text, then nitakuja nita type hapa. So kwa nitaiweka font yangu hapa, then naenda kuchagua font style. Mimi kuna miandiko mingi, kwa hiyo sasa ule mwandiko wa pale sijafahamu jina lake direct moja kwa moja, sababu website ndio ingia mule sikuangalia mwandiko. Sasa mimi naenda kuangalia mwandiko ambao unafanana au ambao kidogo utaleta maana ambayo inafanana. Then the change font size, simple changes if they are available over there. Naiongezea, naona hiyo font imekubali hapo. Baba, kwa ndaishusha hapo, ndahakikisha inakaa kwenye mstari hapo. Kwa hiyo hiyo inaitwa Mtumishi Phones na yes, hapo iko vizuri, iko correct kabisa. Then inakuja kuandika ile slogan yake kwamba simu original kutoka Korea. Simu original kutoka Korea. Wauzaji wa simu hapo, kama unahitaji simu unaweza kawaona. Usisahau kusave, ngoja ni save hapa kwanza. Sababu sikusave. Save on my computer. Sababu ukikata hapa utaanza upya vyote ulivyovifanya. Kwa sitaisave kwenye local disk, sitaisave kwenye desktop, sababu kusave kwenye desktop na kompyuta yangu ilivyokuwa nzito hivi itaongeza kuwa nzito mara mbili. Kwa hiyo nitamtengenezea tu folder lake hapa. Sasa Mtumishi Phone. Kwa ndaenda ndaisave humo a yangu file yangu humo. Hapo najua niko safe. Kwa hiyo hata kompyuta ikizima hapa, kazi kaliko bakia ni kadogo sana. Wewe na save kama PDF. Oh, no, no.
Then ndakuja ndaendelea hapo, ni add text tu hapo, ndaweka hapo, ila ndapunguza, andika tu simu original kutoka Korea. Umbeni naona damu na nguvu. Naenda nachagua mwandiko mwingine hapa, afu napunguza na font hiyo, kwa sababu lazima uzingatie vitu fulani fulani hapo vya muhimu kwenye design. Kwa hiyo utaangalia mwandiko ambao unafaa.
Kweli damu ya Yesu ina nguvu.
Kwa mpaka hapo kazi inakuwa imeshaisha kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hizi guideline tayari nishazi group hapa, kwa naweza nikazitoa uone kazi inakuwa smart kama ilivyo hapo. Ni kazi smart kama ilivyo hapo, lakini ili kwa ajili ya kufanya kitu kiwe vizuri nitaishusha hiyo chini kidogo tu. Tena nitaishusha hiyo kidogo tu hapa hivi. Sasa kutokea hapo basi kazi inakuwa imeshaisha hiyo. Hiyo logo imeshakamilika hiyo, kwa hapo iko tayari kwa ajili ya kuwa exported. Na utai export kulingana na mteja anavyotaka. Kwa hiyo hapo kazi imeshaisha na kila kitu kiko okay. Kwa nitakachoenda kukifanya tu ndazi group hizi ziwe kitu kimoja. Hizo ni guidelines. Zote hizo hazina kazi. Lakini sababu sitazifuta, kama nikitaka kufanya marekebisho ndio ndafanya reference kwenye hizo guideline. Kwa hiyo kitu rahisi hicho, na logo iko quality kama inavyoonekana hapo. Basi inakuwa sina cha ziada zaidi ya kutakia uwe na wakati mwema. Simu original kutokea Korea. Ila hii font ngoja nibadilishe. Haiko much smooth. Haiko vizuri vile. Comment nitumie font gani hapa? Hapa kwenye font, choice of font hapa ndo kuna shida hapa. Alafu ndio iwe bolded. Haina bold. Taka font fulani kwa nimeiona. Sasa hapa naweza nikazirudisha zile guidelines zile ili ziniongoze kwenye position, kwa sababu ukiposition vibaya logo itaharibika.
Yes, hapo ndo center na hisi hapo. Text hapo ndo center, yes. Yes, hapo ndo center penyewe. Kwa hapo maandishi yalipo hapo yako mahali salama. Then nitatoa hizi guideline hapo, tuangalie inavyokaa. Yes, somehow it is looking good. Yes, tutafanya hivyo tu, logo itakuwa simple kama hiyo hapo inavyoonekana hapo. Basi hapo kazi inakuwa imeshaisha. Yes. Kwa tunatengeneza logo kwenye Photoshop, kwenye Illustrator, kwa sababu vector hii Illustrator ukizoom hivi hautakuwa unakutana vile vidude kama vinakatika katika hivi kama vipixel pixel fulani, unakuta ni rangi tu hizi zimeenda. Tofauti na ukizoom kwenye Photoshop haitatokea kwa mfumo huu. Kwa hiyo inatengeneza vector image, tunaziita vector image, na Photoshop inatengeneza tunaziita raster image au pixel image. Photoshop inatengeneza image kwa kutumia pixel, yani inaunganisha viseli vidogo vidogo inatengeneza image, lakini hii haiendi kwa mfumo huo. Kwa hiyo mimi mpaka hapa kipindi hichi kinakuwa kimeisha. Basi tukutane wakati mwingine. Thank you.